Kwa hiyo wakati wote unapotokea migongano ya kila kitu mahali popote, utagundua kwamba watu hawajakaa katika nafasi zao. Sio, unanielewa? Yaani mtu hajakaa kwenye nafasi yake, ameacha kufanya jambo lake, ameingilia mazingira ya mwingine. Lakini kila mtu akijua kwamba nafasi yangu iko wapi, mimi ni hapa paka hapa, huku hainihusu. Na hiyo nataka tuwe kanisa la namna hiyo. Kama kuna mambo yanahusu viongozi, yanahusu viongozi, wewe haya kuhusu. Kwa hiyo achana nalo kabisa, wala usikae kuanza kufikiria wewe kuna kuaje mpaka uletewe mezani hili hapa. Tunataka tujadili hiki na hiki. Lakini kama hayakuhusu, hayakuhusu. Wewe fanya linalokuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Hapo kila mtu akifanya katika nafasi yake, hapa atakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Mambo yote yatakuwa shwari, kwa sababu shida ni inakuja mtu anapotaka anaingia huku. Akiingia huku atapeleka katika namna huu utaratibu kwa vingine, tayari migogoro. Popote wewe tafuta ambapo utaona migogoro ni kwamba kuna mtu mmoja ameingilia sehemu isiyomuhusu, majukumu yasiyomuhusu, mambo yasiyomuhusu. Lazima tu kitaharibika. Lakini kaa au shughulika na mambo yanayokuhusu. Ulilopewa kufanya, fanya hilo. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kufanya na jingine na vipi, uliza kibali katika hilo. Tunaelewana hapo? Hii principle inatumika kote, makazini kwenu, popote. Unauliza kibali, je, ninaweza kufanya hiki na hiki? Ninaona hiki na hiki na hiki. Kama unaweza fanya, kama haiwezekani acha. Na so unaacha, mimi unaacha basi. Vitakavyofanywa ifanywe kwa usahihi, ifanywe kwa makosa, haikuhusu. Sio yako. Ulishamaliza ya kwako, umeuliza, hujapewa nafasi, umepewa nafasi, imeisha hiyo. Endelea na mambo mengine. Usianze, oh, nilisema sijui itakuwaje. Hayo yote bado yatakuletea shida tena. Nataka uishi katika maisha ya wokovu bila stress. Na uwe na amani na watu wote. Hii Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ndio namna hiyo. Haleluya. Hiyo amani inatafutwa kwa kulinda mazingira yako. Unakaa hauna stress na ya kwako, sema inihusu. Itashughulikiwa na wenyewe. Paka uniletee unanitaka mimi nishughulike na hiyo, na mimi nitashughulika na hiyo. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Yaani unatakiwa utoe mizigo yote isiyo kufaa ili uende kwa kasi katika hatima yako njema. Hatutaki kukwama kwama njiani. Mimi ninapowatazama hivi natarajia kuona mambo makubwa kutoka kwenu. Bwana asifiwe sana. Na naona kwamba nyinyi ni watu wakuu. Na ni watu wakuu kwa sababu pia nimemwambia Mungu kwamba mimi sitaki tu kwamba niongoze kundi tu, kundi la watu ili mradi kundi. Wala sina mpango, wala sina hiyo wanaita ni mihemko, shauku au mihemko hiyo. Lakini nataka Mungu niletee watu sahihi ambao unataka niwaongoze wawe mashujaa, wawe watu wa kweli kweli. Yesu si aliongoza watu 12 wale, lakini ndio alienda kupindua ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Lakini alichagua vichwa, afu akaacha na wengine pembeni yake kama 120, akasema nyinyi mtapokea Roho Mtakatifu. Leo hii dunia nzima moto, kwa sababu wale walitembea katika kweli na walitunza ile gospel yenyewe, injili yenyewe ya Yesu walioipokea. Na namna hiyo injili imehifadhiwa miaka 2000 mpaka leo inazidi kushika moto, inazidi kushika moto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanasema kuna quality na quantity, kuna ubora na nini na wingi. Unaweza ukapewa vingi lakini visivyo, afu ukapewa vichache lakini vibora. Dhahabu ni kitu kidogo sana, yaani kieleweki eleweki ukikishika kwenye unapimwa kwa gramu, yani mpaka uzito wake, sio uzito wanazungumzia tu gram ngapi, yani uzito wake sio kwa kilo, kwenye tu gram ngapi, lakini ukipata kapisi kadogo hivi tayari kanaweza kubadilisha mambo maisha. Bwana asifiwe sana. Kidogo, lakini jiwe unaweza kupata jiwe kubwa ukagonga kokoto gote limwamba lote ile, lakini dhahabu ukapata ndogo namna hiyo, sijui kilo ngapi, wakashangaa imetoa mambo makubwa mno. Sisi tunataka tuwe kama dhahabu. Ayubu alijitambua kama dhahabu. Hebu mwambie jirani yako, mimi ni dhahabu. Haleluya. Na dhahabu lazima ipite kwenye moto. Moto na neno la Mungu ni moto. Haleluya. Tunakupitisha